Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh katika hikma yake leo anasema, Allah yarhamu, anasema man taawada ala ta'khiri salah falyatahayya litaakhir fi kulli umuri hayatihi, zawaj, wadhifa, dhurriya, afya. Alafu anasema namkoti Hasan al-Basri, qala al-Hasan al-Basri, idha hanat alayka salatuk, idha hanat alayka salatuka fama alladhi ya'izu alayk. Al-Hasan al-Basri anasema idha hanat alayka salatuka fama alladhi ya'izu alayk, biqadr ma tata'addal salatuka tata'addal hayatuka. Alam ta'lam anna as-salata اقترنت بالفلاح، حي على الصلاة حي على الفلاح، فكيف تطلب من الله التوفيق وأنت لحقه غير مجيب؟ Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, man taawada ala ta'khiri as-salah falyatahayya للتأخير في كل أمور حياته، زواج، وظيفة، ذرية، afya. Alafu hapa anamkoti Al-Hasan al-Basri kwa kusema, qala Al-Hasan al-Basri, idha hanat alayka salatuka fama alladhi ya'izu alayk, biqadri ma tata'addal salatuka tata'addal hayatuka. Alam ta'lam anna as-salata iqturinat bil falah, hayya ala as-salah hayya ala al-falah, fakayfa tatlubu min Allahi at-tawfiq wa anta lihaqihi ghayru mujib. Na maana maneno haya, man taawada ala ta'khiri sala, yule aliyezoea zoea kuchelewesha sala yake. Jamani, hadhari kubwa hii jamani, isikilizeni kwa makini maneno haya, na wengi tuna upuuzi huo wa kuchelewesha sala. Nitawahi rakaa ya pili, nitawahi rakaa ya tatu. Hajui umuhimu wa ile kuipata Allahu Akbar, takbiratul ihram pamoja na imamu. Hata yule anayekuja akafika wala dhalin akasema Allahu Akbar akaingia kwenye sala, basi kapoteza thawabu nyingi sana. Sikawahi rakaa zote, lakini kakosa bismillah na imamu. Naam. Kwa hivyo kefu wale mtu anayechelewa akawacha akasali baadaye, watu wameshamaliza jamaa ndo akaingia kasali, au kakuta tahiyatu, thawabu nyingi anazipoteza. Hatusemi kukubaliwa kutokubaliwa, lakini hapa Sheikh Sharawi anatuzindua katika jambo muhimu, man taawada ala ta'khir sala falyatahayya litaakhiri fi kulli umuri hayati, anayezoea kuchelewesha sala yake basi ajitayarishe kuchelewesha mambo yake yote katika maisha yake: zawaji, ndoa, wadhifa, kazi, dhuria, kupata watoto, afya, siha yake. Alafu kisha namkota Hasan Basri anasema idha hanat alayka salatuka, ikiwa wewe unaipuuza, haina uzito wote, haina umuhimu, umefanya jambo dhalili, yani hujaitukuza, basi unatekeleza kama ni ada tu. Idha hanat alayka salatuka fama alladhi ya'izzu alayka, kitu gani tena kitakuwa kitukufu kwako? Kitu gani kitakuwa na thamani kwako mbele ya sala? Biqadri ma tata'addal salatuka, kwa kadri ya kuongoka kwa sala yako na kutengenea, tata'addal hayatuka, na maisha yako yanatengenea. Alam ta'lam, hujui ya kwamba anna salata iqturinat bil falah, kwamba sala imewekwa pamoja, imelinganishwa, iqturinat, imelinganishwa bil falah, na ushindi na kufaulu kwako, kufaulu kwako katika mambo yako yote, dunia ya duniani na ya akhera, kuingia peponi. Tizama, Mwenyezi Mungu ametukalifisha mara tano, anatukumbusha hayya ala sala, haya njoni kwenye sala, hayya ala alfalah, hebu njoni kwenye kufaulu kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika namna ya kuadhini, kitu cha mwanzo kumtukuza Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, kumkabir Mwenyezi Mungu ukubwa utukufu wake, halafu unamalizia La ilaha illallah, hakuna stahiki wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Na kati na kati baina takbir wa tahlil akasema hayya ala salah. Nasaha katika kila sala mara tano nakumbushwa, wewe njoo kwenye sala, njoo kwenye kufuzu kwako, hayya ala falah. Fa kaifa tatlub min Allah tawfiq, vipi unaomba kwa Mwenyezi Mungu upate tawfiq wa anta lihaqihi ghair mujib, na wewe kwa haki ya Mwenyezi Mungu huitekelezi. Na ndio kwa maana utaona kwamba ilipokuja katika surati Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Simamisha sala hizo tano zimetajwa katika hii, tokea jua linapokuwa linapoinuka juu salati dhuhuri mpaka usiku, na Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku lete tahajjud sali, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Kutokana na maamrisho hayo huenda ukapata hiyo maqam mahmud, cheo cha juu kabisa peponi. Kwa hivyo tujue kwamba hii ni nur, hii ni hidayah, na Mwenyezi Mungu anasema yahdi Allahu linurihi man yasha, anamhidi na kumpa hidayah yule kwa nuru yake Allah, nayo ni ibada, ni maana yotaka. Hata ilipokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la mwanzo linalohesabiwa ni sala. Fa in saluhat saluha sa'ir amalihi, ikitengenea sala yake mambo yake yote yatengenea. Fa in fasadat fasada sairu amalihi, na ikiharibika basi imeharibika amali zake zote. Kwa hivyo ufunguo, password ya tawfiq li khairai dunya wal akhirah, upate khairi za dunia na akhira, ufunguo wake, password yake as-sala, innaha an-nur, innaha al-huda, innaha bawabatu tawfiq, ni nur na hidayah na mlango wa kupata tawfiq. Kwa hivyo sala ina umuhimu wake jamani, tujitahidi katika kusali na kutekeleza sala kwa mujibu na kadri ya kuipa hima sala yako. Ukaja mapema ukasali sunna kwanza, ukasubiri iqama, ukaingia katika sala kwa kadri ya mambo yako, na kwa unapata tawfiki ndani yake ghair na thawabu chungu zima ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu hizo akaambiwa asa yabathaka rabbuka maqaman mahmud, pahala pa kuhimidiwa pa juu kabisa, ambayo anapata yeye Mtume tu peke yake. Subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika sala mambo mengi sana, kwamba sala inakataza machafu, sala inakupa taufiki na mambo mengi sana, inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Kwa hivyo ile peke yake unakuwa mtu aliyetakasika, mtu unayetakabaliwa amali zako na dua zako unapoomba. Kwa hivyo ukiomba taufiki, bila shaka Mwenyezi Mungu atakupa.